Karibu Mtanzania mwenzangu, hii ni video ya pili mfululizo wa video katika somo la hisabati kuhusiana na vigawo na vigawe. Kwenye kipindi kilichopita ambayo ni video namba 1, tulijifunza yafuatayo. Tulijifunza kuhusiana na vigawo na tukajifunza kuhusiana na kigawo kikubwa cha shirika. Tuliangazia kidogo tu, sio sana, kwa maana ya K.K.S. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tulivigusia kwenye video namba 1 kipindi kilichopita. Sasa tukazie, tulisema kwamba vigawo umoja wake ni kigawo. Kigawo maana yake nini? Tukasema kigawo ni namba inayogawanya namba nyingine, namba inayogawanya namba nyingine na yenyewe bila baki. Kwa mfano, labda 6 gawa kwa 2 napata 3. 16 nikigawa kwa 4 napata 4. Hii namba 2 inaigawanya 6 napata 3. Na hii namba 4 inagawanya 16 napata 4. Vile vile nikisema 6 gawa kwa 2 napata 3, 6 gawa kwa 6 napata 1, 6 gawa kwa 3 napata 2. Kwa hiyo nikigawa hii sasa na alama ya kugawa hii 6. Kwa hiyo namba 2, 6, 3, hizi namba 3, 6 na 2 ni vigawo. Ni vigawo vya 6, kwa maana ya kwamba hizi namba zinaigawanya 6 bila baki. Sasa hapa tutaangazia kigawo kikubwa cha shirika. Kama nilivyosema, kigawo kikubwa cha shirika K.K.S. Maana yake nini? Nini maana ya kigawo kikubwa cha shirika? Kwa hiyo tutajifunza katika video hii namba 2 kuhusiana na kigawo kikubwa cha shirika. Sasa hebu tuone hapa, tuanze na vigawo vya namba za kuhesabia. Tumesema namba ambazo tunazizungumza hapa ni namba za kuhesabia. Namba za kuhesabia ni namba zipi? Namba za kuhesabia ni namba kuanzia 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Hizo namba zote ambazo zinaanza na 1 na kuendelea, hizo tunaita ni namba za kuhesabia, kwa sababu vitu vyote huwa tunavihesabu kwa kuanza na 1. Kwa mfano, hii mipira ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hiyo ni mipira 7. Lakini hapa una masanduku yako labda ya zawadi umeletewa, unataka kuyahesabu, lazima utaanza na 1. Kwa mfano 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizi ni namba za kuhesabia, kwa sababu unavyohesabu lazima uanze na 1. Kwa namba za kuhesabia zinaanzia 1 na kuendelea kulingana na idadi ya vitu ulivyo navyo. Kwa hizi ni namba za kuhesabia. Namba kuhesabia mara nyingi zinaanza na 1 na kuendelea. Unavyohesabu vitu huwezi kuanza na 0. Hapana, unaanza na 1, 2, 3, 4 na kuendelea. Kwa hiyo nikihesabu vitufe hivi naona viko 7. Nikihesabu visanduku hivi naona viko 10. Hizo ndizo namba za kuhesabia. Sasa sisi tutajifunza vigawo vya namba. Sasa tuanze kwa mfano, umepewa namba 1, vigawo vya namba 1. Kwa mfano, swali linasema labda tafuta vigawo vyote labda vya 6. 6 ni namba 1 tu. Umepewa namba 1, utafute vigawo vya namba 1. Kwa maana yake tafuta vigawo vyote vya 6. Nafikiri hii tumefanya. Na jibu lake hapa utaona kwamba namba 1, 2, 3 na 6 Ni vigawo vya sita, kwa sababu hizi namba zinaweza zikaigawanya sita bila kubaki. Kwa hiyo ni vigawo vya namba sita. Kwa mfano tena, nikisema sita gawa kwa moja ni sita, sita gawa kwa mbili ni tatu, sita nikigawanya kwa tatu napata mbili, sita nikigawa kwa sita napata moja. Kama unashindwa hivi pia, hii sawa sana kuandika hivi: sita gawa kwa moja ni sita, sita gawa kwa mbili ni tatu, sita gawa kwa tatu ni mbili. Vile vile sita gawa kwa sita napata moja. Kwa hiyo hizi namba, kwa maana yake 1, 2, 3, 6, hizi namba zote ni vigawo vya sita. Kama nilivyosema, vigawo vya sita kwa maana yake vinaigawanya sita bila baki. Tufanye zoezi fupi, hili itakuwa ni zoezi la pili kwa sababu kuna zoezi tulifanya kwenye video ya kwanza. Unaweza ukasimamisha video ukaanza kufanya. Swali la kwanza linasema andika vigawo vyote vya 8. Swali la pili linasema andika vigawo vyote vya 15. Kwa maswali mepesi. Kwa unaweza ukafanya haya mawili, unasimamisha, fanya video. Sasa tuendelee. Sisi tunataka tujue vigawo vya shirika. Nini maana yake? Nikupe mfano. Labda umepewa namba 2, swali linasema hivi: andika vigawo vya shirika vya 30 na 20. Sasa kuna neno hapa shirika. Neno shirika linatokana na neno kushiriki. Kushiriki. Kwa hiyo kwenye kushiriki, kwa mfano labda kikundi cha watu wamejikusanya kwa pamoja, wanataka wafanye kazi fulani, labda tuchukulie inabidi wavute gari. Gari labda imekwama, inabidi waivute kutoka kulia kwenda kushoto. Sasa mtu mmoja aweze kufanya kazi, inabidi wawe watu kadhaa, labda mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtu wa nne. Hawa watu wanakuwa wanalivuta gari na mwingine labda akiwa anasukuma. Kwa hiyo hawa ni washirika, wameunda ushirika, yani wanashirikiana katika kufanya kazi moja, kulivuta gari. Kwa hiyo tunasema hapa wanashirikiana kulivuta gari kutoka kulia kwenda kushoto. Sasa tuje kwenye mfano. Turudi kwenye mfano wetu, tunasema andika vigawo vya shirika vya 30 na 20. Je, ni vigawo gani ambavyo vinashiriki? Sasa hapa njia gani utaitumia? Njia utakayoitumia hii inaitwa njia ya ngazi, yaani njia ya ngazi. Katika hii njia tunafanyaje? Tunafanya kama ifuatavyo. Tunachukua 30, tunazichukua zile namba, kwa maana yake 30, 20, tunaziandika, tunachora mstari wa mlalo na mstari ya wima kuzifungia, alafu huku kushoto kabisa huku tutakuwa tunaandika vigawo. Kwa mfano nikigawa 30 ni 15, 20 10, nigawa kwa 2 15 haigawanyiki, kwa hiyo naiandika kama ilivyo. 10 nigawa kwa 5, 10 gawa kwa 2 ni 5. Baadaye tunazigawa tena kwa namba inayofuata 3 katika 15 inaingia mara 5 kwa 5 5. Hapa zimebaki 5. Hii nigawe hapo, inabidi nigawe kwa 5. Hapa itakuwa 1 1. Zimebaki 1 1. Hizi naweza nikagawa kwa 1 tena. Nikigawa kwa 1 nafunga, inakuwa imeisha. Sasa hapa kunaona kuna 2 hapa imejitokeza, imegawa kote, imeshiriki. Lakini 15 haijajitokeza, katika 10 imejitokeza. 3 hapa imegawa, hapa haijagawa. 5 hapa imegawa na hapa tena imegawa.
Moja hapa imegawa na hapa imegawa, mwisho wa siku tukaishi. Kwa hizi namba 1, 5 na 2 ni vigawo ambavyo vimegawanya namba zote hizi. Kwa hivyo ni vigawo vya shirika katika vya ngapi? Vya 30 na 20. Maana kuna 2, kuna 5 na 1. Hivi ni gawo vya shirika, yaani vimeshirikiana, vinaweza kugawa hizi namba zote. Kwa vigawo vya shirika vinaweza kugawa hizo namba mbili, 30 na 20 bila baki. 2, 5 na 1 ni vigawo vya shirika. Mfano mwingine labda, katika mfano huu hapa unasema kwamba tafuta vigawo vyote vya shirika vya 48 na 60. 48 na 60. Sasa hapa tatumia njia hiyo hiyo ya ngazi. Nitaweka 48, nitaweka 48, nitaweka huku 60. Nitafunga mstari wangu wa kulalo, mstari ya wima nitaifungia. Huku kushoto kabisa naandika vigawo. Nikigawa 48, 24, 60, 30. Kigawa kwa mbili tena ni 12 hapo, 15, 30 gawa kwa mbili ni 15. Nafunga tena, nagawa kwa mbili. Hapo itakuwa ni katika 12, nikigawa 12 gawa kwa mbili ni 6, lakini 15 haigawanyiki, naiandika 15. Nikigawa kwa mbili hapa ni 3, hapa 15. Hapa inabidi nigawe kwa namba 3. Nikigawa kwa 3 itakuwa hapa 1, hapa 5. Hapa nakuja kugawa kwa 5, hapa ni 1, hapa 1. Yaani 5 gawa kwa 5 ni 1. Nabakiwa na 1. 1 nikigawanya inakuwa 1 1. Sasa nakuja kuangalia vigawo ambavyo vishiriki. Mbili ya kwanza hapa imegawa na hapa imegawa. Mbili ya pili hapa imegawa na hapa imegawa. Hii mbili hapa imegawa, hapa haijagawa. Hapa imegawa, hapa haijagawa. Hii tatu hapa imegawa, hapa imegawa. Tano hapa haijagawa, hapa imegawa. Moja imegawa kote. Sasa hii moja kwa utaona hapa na namba hizi 2, 2 na 3 na 1. Mbili imejitokeza mara mbili, naweza nikaitoa. Kwa 2, 3 na 1 ni vigawo vya shirika, kwa sababu hizi ni namba ambazo zimegawanya namba zote mbili upande wote. Sasa swali linakuja, kumbe basi vigawo vya shirika vya 48 na 60 ni 1, 2 na 3. Kwa hizi ni namba ambazo zinaweza zikagawa hizo namba 48 na 60 bila baki. 48 na 60 bila baki. Kwa hiyo kumbe tumesema kwamba vigawo vya shirika kati ya, yani vigawo vya shirika vya 48 na 60 ni 2, 3 na 1. Kumbuka mbili jitokeza mara mbili, kwa hiyo tunaandika, tunachukua moja tu. Kwa hizi namba zinaweza zikagawa 48 na 60 bila baki, ndio maana vinaitwa vigawo vya shirika. Sasa nikuulize swali, kati ya 2, 3 na 1 ambavyo ni vigawo vya shirika vya 48 na 60, kipi ni kigawo kikubwa? Vyote ni vigawo vya shirika, lakini kipi ni kigawo kikubwa? Kati ya hivi kipi ni kigawo kikubwa au ipi ni namba kubwa? Utakuta namba kubwa ni ngapi? Ni 3. Kwa kumbe basi, kwa hiyo 3 ni kigawo kikubwa cha shirika cha nini au K.K.S cha nini cha kati ya vigawo vyote vya shirika vya ngapi? Vya 48 na 60. Kwa hiyo katika vigawo vya shirika vya vyote naona 3 ndo kigawo kikubwa cha shirika. Sasa baada ya kujua hivyo, Unafikiri kigawo kikubwa cha shirika kwa maana KKS ni nini? Nini maana yake? Yaani mtu akikwambia kigawo kikubwa cha shirika, kwa namna ambavyo umeelewa, unafikiri ni nini? Kama jibu lako linafanana na langu, utakuwa sawa. Kwa maana yake, kumbe basi jibu ni kwamba kigawo kikubwa cha shirika KKS ni namba kubwa kuliko zote. Namba kubwa kuliko zote, au unaweza kusema namba kubwa kuliko namba nyingine ambayo kigawo kikubwa cha shirika KKS ni namba kubwa kuliko namba nyingine zote ambazo ni vigawo vya namba mbili au zaidi. Yaani unapokuwa una namba mbili au zaidi za kuhesabia. Tuangalie mfano mwingine. Na mfano unasema kwamba tafuta kigawo kikubwa cha shirika cha 6, 12 na 20. Katika hii swali tunafanyaje? Njia ambayo tutakayotumia ni njia ya ngazi. Swali hili hapa tuna 6, 12 na 20. Taziandika 6, 12 na 20, tazifungia, kisha vigawo taviandika kushoto. Taanza na 2, tagawa kwa 6, kwa 3, kwa 6, kwa 2, 2 kwa 3, kwa 3, kwa 5. Hapa nagawa kwa 3, 1, 1, 5. Hapa tagawa kwa 5. Kigawa kwa 5 itakuwa 1, 1, 1. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba hii 2 hapa imegawa kote, lakini 2 hii hapa haijagawa kote kwa sababu hapa kwa 3 haijagawa, imeshindikana. 3 imegawa namba 2 tu peke yake, kwa 5 imeshindikana. Kumbe basi KKS ni 2. Kwa nini KKS ni 2? Kwa sababu ndio namba pekee kubwa. Kwa KKS cha 6, 12 na 20 ni 2, ndio itakuwa jibu letu. Mfano mwingine unasema tafuta KKS cha 12, 18 na 15. Katika hii swali unafanyaje? Njia ambayo nimekufundisha na ambayo nafundisha ni ya ngazi katika hii video. Kama kawaida, taandika 12, 18, 15. Tazifungia, tachora mistari yangu ya wima, vigawo kushoto. Taanza na 2 kwa 2 6, 18 9. Hapa nikigawa ni 15, haigawanyiki. Kwa 3 inakuwa 3, inakuwa 3, 5. 15 inashushwa kama kawaida, yaani kwa 3 1 1. Kigawa kwa 5 inakuwa 1 1. Kigawa kwa 1 inaisha. Kwa kumbe basi hapa unaona kwamba 2 imegawa kote, haijagawa kote. 2 nyingine haijagawa kote, ila 3 imegawa kote, lakini 5 imegawa sehemu moja, ila 1 pia imegawa kote. Lakini hapa kumbe basi kuna 3 na 1 ndo namba ambazo ndo vigawo vya shirika, lakini 3 ndo kigawo kikubwa cha shirika kwa sababu ndo kikubwa kati ya vigawo viwili vya shirika ambavyo ni 3 na 1. Kwa kumbe basi KKS cha 12, 18 na 15 ni 3. Swali lingine linasema tafuta KKS cha 3, 5 na 7. Tafuta KKS cha 3, 5 na 7. Njia ya ngazi kama kawaida, nitaweka 3, 4, 7. Mistari ya wima kama kawaida, haraka haraka nitafanya kwa 2 hapa 3, hapa katika 4 naingia mara 2, 7, 7, lakini 3, 3, lakini 3 itaigawanya 3 hapa 1, hapa 1, hapa 7, Lakini kwa 7 hapa moja, hapa moja. Moja itagawa kote, itakuwa imeisha. Kwa hapo unaona kwamba namba pekee ambayo inagawa kote, 2 haigawi kote, 2 ya pili haigawi kote, 3 pia haigawi kote, inagawa sehemu moja, 7 pia haigawi kote, inagawa sehemu moja. Kigao pekee cha shirika ni moja kwa sababu inagawa kote. Kwa hiyo KKS hapa ni moja kwa sababu moja pekee ndio inagawa kote. Kumbe basi KKS cha 3, 4 na 7 ni moja. Kwa nini ni moja? Kwa sababu moja peke yake ndio inaweza kugawa namba zote hizo 3, 4 na 7 bila kubaki. Hebu fanya zoezi lifuatalo. Kipindi kimeisha, fanya zoezi. Katika zoezi hili ambalo lina maswali matano, tafuta KKS cha namba zote hapo chini na utumie njia ya ngazi, ambayo njia ya ngazi nasema kwamba mara nyingi unaangalia vigawo tasa. Swali la kwanza linasema 6, 12 na 24. Tafuta kigao KKS cha 6, 12 na 24, la pili cha 12, 24 na 36. Swali la tatu, unaweza ukapause video afu kafanya. Swali la 4, tafuta KKS cha 18, 28 na 48. La tano, KKS cha 15, 21 na 36.